Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa wewe ambao unatuchagua, lakini usisahau kutufuata Facebook, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Instagram ni Toka Zamani underscore TV, lakini Twitter pia ni Toka Zamani underscore TV. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment. Nikushukuru sana kwa wewe ambao unaendelea kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jumapili ya leo tuanze udukuzi kwa kutazama gazeti la Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ukilima vanila kilo ni 850,000. Wakulima na wadau watakiwa kuchangamkia fursa kuongeza uzalishaji. Wataalamu waeleza mbinu za kulima kisasa, faida walizopata wakulima. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia ashangaa maadili ya vijana. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika simulizi kutoka Chato hadi Marekani, Mtanzania mwenye urefu wa pekee, ana urefu wa futi 7.5, lakini pia anavaa kiatu namba 18. Undani kuhusiana na Mtanzania huyu unapatikana katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika NEMC kufanya uchunguzi kudhibiti baa zenye kelele, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika majeruhi ajali ya basi iliyoua 9 kujeruhi 40 afunguka, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuitazame sasa gazeti la Nipashe Jumapili leo. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Samia amulika maadili vijana, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Ripoti maalum magulio yalivyo kichaka cha kusambaa kwa korona, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mwendo kasi dereva basi ilivyoua 9 majeruhi 40, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia yaliyomo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika washikiliwa polisi tuhuma za kufanya mazoezi na fulana za Chadema, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. TAKUKURU ya okoa bilioni 48 za miradi, habari katika ukurasa wa 3. Elimu ya uzalendo ni muhimu kuelekea miaka 60 ya uhuru, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika aliyedaiwa kuchoma nyumba ya jirani yake auawa achoma moto, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini michezo na burudani katika gazeti la Nipashe Jumapili leo ya Oktoba 3 ni Faima kweli mapenzi yana wenyewe, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika michezo, Gomez, ligi sasa imekuwa vita, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti ya Nipashe, jicho letu sasa ni katika gazeti la Mzalendo. Mzalendo Jumapili ya leo lenyewe limeandika Tanzania ya paa tena kimataifa, ripoti mpya yaitaja ni nchi ya tatu Afrika kwa mazingira mazuri ya biashara, uwekezaji, ubunifu. Profesa Kitila asema ni kazi nzuri ya Rais Samia kufungua nchi. Wabunifu Mustafa Sanali, Sheria Ngowi watoa neno, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika Rais Samia ataka scout iwajengee maadili vijana, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo pia limeandika ajali ya basi yaua watu 7 jeruhi 30, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kiama chaja kwa watumishi wapigaji dawa za serikali, habari imeandikwa katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti la Mzalendo limeandika Majaliwa aongoza mamia maziko ya Tate Ole Nasha, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika Mo apanda chati, mabilionea Afrika aeleza matumaini kwa Rais Samia, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo Jumapili leo ya Oktoba 3. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia Mzalendo limeandika kazi yaendelea kwa kasi kubwa, maeneo yaliyoguswa ni mapato, chanjo na miradi, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mzalendo. Pata nakala yako usome kwa uzuri zaidi habari hizi na nyingine ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili.
Na sasa tugeukie gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni lugha chafu ya iponza Chadema. Ni kuhusu maneno ya uongo, kashfa, dhihaka na uchochezi yaliyotolewa na mwenyekiti wa baraza la wazee kwa viongozi wa serikali. Msajili aiandikia barua kuitaka itoe maelezo kwa nini isichukuliwe hatua za kisheria kwa kukiuka sheria ya vyama vya siasa. Awakumbusha kuwa uhuru wa kufanya shughuli za siasa ikiwamo kutoa maoni una mipaka ya kisheria na maadili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika Rais Samia aahidi kuimarisha chama Scout nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Ajali ya basi Kondoa ya ua 6 majeruhi 30. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Habari ambayo imepewa kipaumbele katika magazeti karibu yote ya Tanzania siku hii ya leo. NSSF yatoa msamaha waajiliwa waliochelewesha michango. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika mabaki mnyama mkubwa dinosaria yagunduliwa Lindi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na magazeti hayo, sasa jicho letu ni katika habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninayo magazeti ya habari za michezo na burudani Jumapili leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika kwa Mayele Makambo anasubiri, Nabi afichwa siri, Morocco atupia Yanga hiyo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa ndani, katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Yanga 1 Geita 0. Gomez tulieni, utamu unakuja, asisitiza kazi imeanza, amtaja Bocco Kagere Muhilu, mzuka umepanda. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ligi ya mabingwa Waneng vs Simba ni tarehe 15 mwezi wa 10, Gaborone Botswana, Twiga ya nusu fainali. Mechi ijayo ni kesho Jumatatu, Tanzania vs Sudan saa 7 kamili mchana. Gazeti la Mwanaspoti limeandika kiungo Azam akwama Liverpool. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini EPL leo Jumapili ni Liverpool vs Manchester City saa 12 jioni uwanja wa Anfield. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Hii ni big match. Gazeti la Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara top 6. Hapa pana timu 6 ambazo zipo katika msimamo wa ligi ya Tanzania, timu hizi zikiongozwa na timu ya Polisi Tanzania ambayo ipo kileleni na alama 6. Timu nyingine pia zimeandikwa hapo. Ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utasoma kwa uzuri zaidi. Leo Jumapili ni Mbeya City versus Mbeya Kwanza saa 10 kamili jioni. Kuelekea mchezo huu, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Na sasa tutupie jicho gazeti la Sport Extra Jumapili leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni bosi Simba afunguka, ubingwa unabaki kwetu, Kagere akabidhiwa ufalme. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra lenyewe limeandika Yanga weka mbali na watoto, yaichapa Geita Gold, yajikita kileleni. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Twiga Stars inachapa tuko safa, Farid Mayele wana jambo lao Yanga, Morrison ampa jeuri Gomez. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika Nabi aanza kunogewa Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti la Sport Extra limeandika kocha Simba amvulia kofia Duncan Nyoni. Pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Extra Jumapili leo una mechi kali, ni Tottenham vs Aston Villa na Liverpool vs Manchester City. Hizi ni mechi za Jumapili leo ligi ya Uingereza. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.